Hello, hello, ni Jumatatu nyingine tena tunakutana hapa kwenye MCM Man Crush Monday ambako leo ni Novemba 13, 2023. Mimi naitwa LATY, unaweza kuniita Lati, lakini vile vile endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter ama unaweza kuita X, lakini bila kusahau kule Threads pamoja na WhatsApp channel ya Jambo FM Tanzania. Huko unatupata uzuri kabisa, lakini bila kusahau make sure una tune 92.7 Jambo FM kutokea hapa hapa Shy Town, lakini wanangu wa Kahama tunasikilizana kwa kodi hiyo hiyo 92.7 Jambo FM. Na leo basi niko na kipenzi cha watu wengi. Mwaka 2022 alikuja hapa hapa Shinyanga kwenye Jamukaya, ilikuwa ni Desemba. Namzungumzia Mbwana Yusuf Kirungi aka Mbosso Khan, ama unaweza kumuita Mshedede. Mbosso Khan kama wengi wanavyomfahamu, lakini jina lake kamili anafahamika kama Mbwana Yusufu Kilungi. Huyu bwana aka yake ni Mbosso ama unaweza kumuita Mbosso Khan aka Mshedede, vyote inakuwa bien. Lakini yeye amezaliwa tarehe 3 Oktoba 1991. Ni mzaliwa kutokea Kibiti, Pwani. Yeye mara nyingi anajiita Muhindi wa Kibiti kutokana na ngoma zake ambazo anaimba. Lakini mama yake mzazi anafahamika kama Hadija Salome Kikali, lakini baba yake ndiye anaitwa Yusufu Mbwana Kilungi. So jina la Mbwana bwana huyu Mbosso limetoka kwa babu yake ambaye baba yake yeye anaitwa Yusufu, lakini Mbosso Khan anaitwa Mbwana Yusufu, baba yake anaitwa Yusufu Mbwana Kirungi. Sisi tumeelewana, jina la kati limekuwa la mwanzo, lakini la mwanzo pia limekuwa la kati. Lakini Mbosso kwa sasa yuko chini ya record label ya Wasafi Record ambako alitambulishwa rasmi mnamo Januari 29, 2018. Mbosso alikuwa akitokea bendi ya Moto Band ambayo ilikuwa ikiundwa na Aslay, Beka Flavour pamoja na Enoch Bella, ambayo bendi hii ilifanya kazi kuanzia 2013 mpaka 2015. Kisha bendi hii kila mtu akachukua vyake. Lakini kabla ya kusambaratika kwa kundi hili hapa ama bendi hii hapa, mwaka 2015 walipokea tuzo kama bendi bora ya mwaka kutokea tuzo za muziki nchini Tanzania. Kipindi hicho zilifahamika kama KTMA, yes, Kilimanjaro Music Awards. Lakini kwa sasa Mbosso yuko chini ya record label ya Wasafi. Mbosso tangu atambulishwe Wasafi ameshatoa ngoma nyingi sana, lakini mwaka 2019 alipata tuzo ya video bora ya mwaka kupitia ngoma yake ya Hodari, ambazo tuzo hizi alipewa na Hip Hop. Hawa ni wagawaji wa tuzo kutokea hapa Afrika. Mwaka 2020 Mbosso alitunukiwa tuzo nyingine na YouTube. Ndiyo, hii ilikuwa ni tuzo yake baada ya kufikisha wafuasi milioni 1 kwenye akaunti yake ya mtandao wa YouTube ama kwenye chaneli yake ya YouTube. Na kila ukifikisha wafuasi kuanzia 100,000 basi unapewa silver, lakini ukifikisha kuanzia milioni 1 basi unapewa tuzo ya gold. Machi 9, 2021 Mbosso aliachia albamu yake ya kwanza iitwayo Definition of Love ambayo alikuwa ameshirikisha wasanii tofauti tofauti akiwemo Big Boy, Diamond Platnumz, lakini vile vile bendi ya Njenje, bila kusahau alimshirikisha Rayvanny, Darassa, pia Spice Diana kutokea nchini Uganda. Pia alishirikishwa kwenye album ya Mbosso ya Definition of Love ambayo ilikuwa ina ngoma nyingi sana. Yes, miongoni mwa ngoma ambazo zilikuwa zinapendwa ni ile collaboration aliyofanya na mtu mzima Diamond Platnumz. Usiku wa tarehe 30 Aprili mwaka huu hapa, Mbosso aliondoka na tuzo ya muziki Tanzania baada ya tuzo hizi kwa mwaka wa kwanza ambazo baada ya kurejea kutopata tuzo, Mbosso akaandika vitu vingi. Lakini mwaka 2023, nazungumzia mwaka huu hapa Aprili 30, usiku huo aliondoka na tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume wa Bongo Flava na ngoma ya huyu hapa huyu, yes, ilimfanya Mbosso aweze kuondoka na tuzo hizo hapo. Lakini kwa upande wa WCB nzima waliondoka na tuzo zipatazo 7, ambako pia Zuchu aliondoka na tuzo 5, lakini Mbosso aliondoka na tuzo 1, lakini vile vile Diamond Platnumz aliondoka na tuzo 1 ya heshima kutokea Tanzania Music Award. Mbosso bwana ametajwa kuwa ni baba wa watoto wawili. Hapa bwana ndo watu wengi wanapenda kusikiaga kwamba Mbosso yuko na nani kwenye mahusiano, Mbosso ni baba wa nani, lakini naomba tu nikujuze kwamba Mbosso ni baba wa watoto wawili. Na mwaka 2018 katika mahojiano ambayo aliwahi kufanya, Mbosso alisema yeye ni baba wa watoto wawili na mtoto wake mmoja yuko nchini Kenya na mwingine yuko hapa hapa nchini Tanzania, lakini kila mtoto ana mama yake. Yani ukienda kwa mtoto wa Kenya yeye ana mama yake, lakini ukija kwa mtoto wake mwingine wa kiume hapa nyumbani Tanzania ana mama yake, ambaye huyu ni mwanadada Ruki ambaye watu wengi wa mitandao ya kijamii wanamfahamu kuwa na ukaribu na WCB. Lakini kwa sasa Mbosso aka Sele amefungiwa bwana na BASATA kwa miezi 3 na ametozwa faini ya shilingi milioni 3. Hii ni kutokana na remix video ama remix ngoma ya Ameyatimba ya mtu mzima Whozu, design kama kuleta mazingira fulani hivi ambayo hayafai kwa jamii.
Jamii. So Mbosso kwa sasa yupo kwenye kibano, lakini leo ndio anasimama kama MCM Man Crush Monday. Tunamwangalia alipotokea kutokea Yamoto Band. Yes, nazungumzia Mkubwa na Wanae. Mpaka sasa hivi Mbosso kutajwa miongoni mwa wasanii wanaolipwa vizuri kutokea pale WCB, lakini tu si kuimba. Mbosso ni mshairi mzuri wa muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Lady Double TY, I'm out.